I must learn Swahili. Useful phrases for beginners. This is part 1. Mtoto, a child. Watoto, children. Huyu ni mtoto. This is a child. Hawa ni watoto. These are children. Huyu ni mtoto wangu. This is my child. Hawa ni watoto wangu. These are my children. Una mtoto? Do you have a child? Una watoto? Do you have children? Una watoto wangapi? This is like a question. How many children do you have? Nina watoto 10. I have 10 children. Nina watoto 7. Tell me in the comment section, what does it mean, nina watoto 7 in English? Right? Niwekee kwenye comment jibu lako. Script number 2. Sina mtoto. This sentence is in negative form. Kwamba sina, I don't have. I don't have. Sina. Sina mtoto. I don't have a child. Sina watoto in negative form but in plural form, right? Sina watoto. I don't have children. Mtoto yuko wapi? Where is the child? This is one child, right? Mtoto mmoja. Mtoto yuko wapi? Where is the child? Watoto wapo wapi? Where are the children? Ni wengi zaidi ya mmoja. Mtoto yuko hapa. The child is here. Mtoto hayuko hapa. The child is not here. Mtoto hayuko, or you can simply say hayupo. Hayuko and hayupo are the same, right? So you can whether use hayuko or hayupo. It's fine. Mtoto yuko nje. The child is out. Mtoto anakula. The child is eating. Mtoto anacheza. The child is playing. Mtoto amelala. The child has slept. Mtoto amelala. The child or the kid has slept. Tangu asubuhi. Since morning. Naona. So tell me in the comment section. Yeah, what does it mean, naona? Just drop your comment in the comments section. I'll get back to you. Right? Naona in English. What does it mean? Script number 3. Yuko wapi mtoto wako? Where is your child? Shuleni, at school. Nyumbani, at home. Yuko jikoni. He or she is in the kitchen. Kwa nini? Why? Sijui. I don't know. Labda, maybe she or he is hungry. Labda ana njaa. He or she is hungry. Hiyo ni kweli. That is true. Unapaswa kumpikia. You should cook for him or her.
Nitafanya hivyo. I will do that. Nitafanya hivyo. I will do that. Sawa, asante. What does it mean? Sawa, asante. Drop your comment in the comment section. I'll get back to you, right? Hupenda nini? What does she likes? What does she like? Yeah. What does she like? Hupenda kula nini? What does she like to eat? Hupenda kunywa nini? What does he like to drink? Hupenda kula samaki. She likes eating fish. Hupenda kunywa maziwa. He likes drinking milk. Na wewe, and you? Napenda kula matunda. I like eating fruits. Napenda kunywa kahawa. I like drinking coffee. Jina lake ni nani? What is her name? Wa kike huyu. Jina lake ni Sarah. Her name is Sarah. Jina lake ni nani? What is his name? Wa kiume huyo. Jina lake ni Simon. His name is Simon. Right? Ulimuona mtoto wangu? Did you see my child? Hapana. No, I didn't. Sikuwa hapa. I wasn't here. Ila, but. Niko kazini. I am at work. Bado uko huko? Are you still there? Bado unafanya kazi? Bado unafanya kazi? Are you still working? Ndiyo, bado ninafanya kazi. Yes, I'm still working. So I'm still ni ina maana ya kwamba bado unafanya kitu fulani, kitu ambacho unakifanya maanake bado unaendelea, kitu ambacho kinazungumziwa maanake unaendelea kukifanya. I'm still, unaweza ukasema labda I'm still cooking, bado ninapika. I'm still sleeping, bado ninalala. I'm still going, bado ninaenda. I'm still coming, bado ninakuja. I'm still on my way, bado niko njiani. Right? I'm still learning English or I'm still learning French. Bado ninajifunza Kifaransa. I'm still learning Swahili. Bado ninajifunza Kiswahili. Right? Nini kinaendelea? What's going on? Nini kinaendelea? What's going on? Hakuna jambo. Nothing. Au hakuna kitu. Nothing. Ni mtoto wangu tu. Just my child. Ni mtoto wangu tu. Just my child. Sielewi. Tell me in the comment section. Tell me in the comments section, what does it mean sielewi in English, right? Naelewa is I understand, right? Naelewa, I understand. Nilielewa is the past form of naelewa. Nilielewa. Probably yesterday you understood something, right? Nilielewa, I understood. It was yesterday in the morning, something that has happened, now has been happened, right? It's the past action. Are we together? So niambie kwenye comment kwamba sielewi ina maana gani. Okay?
Asanteni sana kwa kutazama video hii na kuomba like, lakini pia unaweza ukashare hii video kwa watu ambao unahisi wanaweza kujifunza kitu katika hili somo, right? Asanteni sana. Thank you guys. If you are learning something from my channel and you have not yet subscribed to it, please subscribe for the next lesson. This is part 1. I'm going to drop the second part the day after tomorrow. See you on Saturday. Thank you guys. Bye bye.